Bana, hatimaye Mo Dewji ameibuka na kuweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati ya mashabiki pamoja na uongozi wa klabu ya Simba kama jinsi ambavyo tumeona siku za hivi karibuni. Sasa wengi wakataka kusikia ama walikuwa na kiu ya kuweza kusikia ni nini ambacho rais wa klabu hiyo ambaye ni Mohamed Dewji, Mo Dewji, atazungumza nini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yake. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Mo Dewji ameibuka na kuandika ujumbe huu. Naomba nikusomee kupitia Habari Digital, lakini cha kwanza hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unatuandikia maoni yako kwenye hiyo sehemu ya kuandika maoni hapo chini. Mo Dewji ameandika hivi kupitia akaunti yake Instagram rasmi. Hii ni kwa mara ya kwanza kutokana na sakata ambalo linaendelea kati ya viongozi pamoja na mashabiki wa klabu hiyo. Wapenzi wa Simba, najua mioyo yenu imebeba maswali mengi. Kama rais wenu, msione nimekaa kimya wakati tumepitia kipindi hiki kigumu. Kupambania Simba ni wajibu wangu. Huu sio wakati wa lawama, ni wakati wa kusimama imara, kuwa kitu kimoja na kuchukua hatua sahihi za kuleta mabadiliko chanya. Katika siku chache zijazo nitazungumza na nyie moja kwa moja. Kuna kazi kubwa inaendelea na kuna matumaini ya kweli. Simba haijapotea. Tumekuwa kwenye kipindi cha mpito, tumejenga kikosi kipya, tumeimarisha benchi la ufundi na tumeweka msingi wa mwelekeo mpya msimu huu. Tumefika mbali zaidi ya matarajio na msimu ujao tunarudi kwa nguvu mpya. Naomba tuendelee kuwa wavumilivu, tunahitaji kufanya marekebisho makubwa, tuendelee kusimama pamoja kama familia moja. Lakini pia rais huyo wa klabu ya Simba alimaliza kwa kuandika hivi: mbele yetu kuna mwanga na kwa pamoja tunarudi tukiwa imara zaidi, wenye njaa zaidi na wa kishujaa zaidi. Huu ni ujumbe ambao Mo Dewji ambaye ni rais wa klabu ya Simba ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache uliopita. Lakini haya yote yanafuatia kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ndani ya klabu hiyo ya Simba, na hii ni baada ya baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba kujitokeza na kuweza kuzungumza maneno makali juu ya uongozi ambao upo katika klabu hiyo ya Simba. Wengi walikuwa wanamnyoshea kidole Murtaza Mangungu, na kubwa zaidi walikuwa wanataka aweze kujiuzuru, yani atoke awapishe na awaachie timu yao. Utakumbuka siku ya jana waliweza kuwaita waandishi wa habari na kuzungumza kuhusiana na mtazamo wao juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yao, lakini kubwa ni kumtaka Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiyo kuwapisha na kuwaachia timu yao. Lakini yote ya yote bado mgongano upo kati ya mashabiki wao kwa wao. Tukisikiliza pande tofauti za mashabiki wa klabu hii wameendelea kuvutana, wengine wanamtaka Murtaza Mangungu, lakini pia wengine hawamuhitaji Murtaza Mangungu. Wengi wanajiuliza ni nini hatma ya hiki ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba. Lakini yote ya yote, boss kwa siku hii ya leo ambaye ni Mohamed Dewji ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kupitia chapisho lake ambalo ameliweka kwenye akaunti yake ya Instagram kwa siku hii hapa ya leo. Bana, kwa leo tunaishia hapa, lakini kwa maoni na ushauri zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni yako.